Kufanikiwa kwako uko mikononi mwa Mungu, na huo muda wakati mwingine umefungwa na shetani. Sasa kama huo muda umefungwa na shetani na wewe hutaki kwenda kwa Mungu, wewe hutaki kumtumikia Mungu, wewe hutaki kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya kumtumikia, ni saa ngapi Mungu atatoa hizo baraka? Ni saa ngapi Mungu atakuweza kukusaidia au kukuvusha? Umekaa nyumbani unakumbatia ugonjwa. Umekaa nyumbani unakumbatia matatizo. Kama huwezi kupiga hatua kusema Bwana, wewe ndio uliyeniumba, wewe ndio uliyenipa watoto, wewe ndio uliyenipa huyu mke, wewe ndio uliyenipa huyu mume. Sasa leo nimeamua ninaenda kwako kwa ajili ya kukuita wewe. Kwa sababu wapendwa, tusiangalie tu mafanikio ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Tusiangalie tu kwamba fulani amevaa vizuri, fulani ana usafiri, fulani ana nyumba nzuri. Hiyo haisaidii. Amani ni moja ya mafanikio kwenye maisha yetu. Usipokuwa na amani, huwezi kupata mlango wa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amani inapokuwepo kwenye familia, ina maana inakuhusu Mungu anafanya nini? Anakuwepo. Na anayeleta yale mafanikio ni nani? Ni Mungu, si ndio? Sasa kama amani hakuna ndani, unategemea Mungu anapigaje wiki sehemu ambapo haina amani? Anasema tafuteni kuwa na amani na hayo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amani ndio kila kitu ambacho kinaweza kutusaidia pia kuweza kuleta mafanikio kwetu. Lakini anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine, Mathayo 6:33. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine tutazidishiwa. Sasa hatutafuti ufalme wa Mungu, tunatafuta ufalme wa wanadamu. Fulani anione. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linatukumbusha asubuhi ya leo wapendwa, KKKT usharika wa Mpemba, tutafute kwanza ufalme wa Mungu ili mengine tuweze kuzidishiwa. Kuzidishiwa ndio kufanikiwa, kupiga hatua, lakini kuna kufanikiwa au kuzidishiwa kiroho. Haleluya, tuko pamoja. Kufanikiwa, kuzidishwa kuko kimwili na kiroho. Kimwili unaweza ukazidishwa kwa nje, tunakuona kwamba fulani amepiga hatua hii, alikuwa anakaa nyumba ya kupanga, leo ameweza kununua kiwanja, amejenga kwake. Fulani alikuwa bodaboda iko wapi? Awai, lakini leo amezidishwa, yuko anatembea huko amekaa tu, lakini mwenzetu anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndivyo anahitaji watoto wake tuishi, lakini tufate kanuni. Kila jambo lina kanuni zake. Mambo ya Mungu yana kanuni zake. Unapotaka kupiga hatua, usitegemee umesimama sehemu moja hivi kama nilivyosimama, alafu nifike kule nje. Haleluya! Ndivyo hali halisi ya kiroho kwa mtoto wa Mungu Mkristo, kulipenda neno la Mungu, kulisoma, kulielewa, kuomba. Wengine hata kuombea chakula hawawezi. Kweli uongo? Ni Wakristo, lakini hata kuombea sala ya chakula, unakuta wageni wamefika nyumbani, mmeweka chakula pale, kama ni baba na mama mnaanza kuangaliana, sasa nani aombe? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa aibu aibu unasema mgeni umefika, hebu tusaidie kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sio sawa kwa mtoto wa Mungu. Na unaposhirikiana na wenzako kwenye vikundi vya maombi hapa kanisani, unajengwa kiroho, unapiga hatua. Kuna Bible study, si ndio katibu? Kuna siku ya Bible study hapa? Ha? Amna. Faragha. Mama amesema kuna faragha. Katikati ya faragha ndio kuna kutafakari neno. Mstari umeuona kwenye Biblia, kama ni msomaji wa Biblia, Ukiona neno kwenye mstari hujalielewa, kwenye ile faragha ndio mnakuja tunajengana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tulikotoka tulikuwa washarika kama nyie. Haleluya. Na kila mmoja ana kipawa chake ambacho Mungu amempa. Kwa hiyo tunaishi kwa kujengana, tunaishi kwa kujenga mwili wa Kristo kwa kushirikiana. Hizi huduma sio za mtu mmoja. Hata mchungaji pale mbele anapokaa anahitaji ushirika na sisi. Tunapojengana naye au tunaposhauriana naye, tunahitaji nini? Kujenga mwili wa Kristo pamoja, kwa sababu akisema kwamba hawe peke yake, ndio maana anaweka hata hizo nini, kuna morning glory, kuna hizo faragha. Anahitaji watoto wake tukue kiroho. Kukua kiroho ni pamoja na kujua neno la Mungu, pamoja na kujua kuomba, kujisimamia. Leo umepata shida pale nyumbani, labda mtoto amepata shida. Hivi kweli utoke kule Kigamboni, kaka Lameck anakaa Kigamboni, utoke Kigamboni unakimbizana na mgonjwa, wakati mamlaka tunayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ukisema tu kwa jina la Yesu, kwa sababu una mamlaka, yule mtu anapona. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilipita kwenye message za kuna chuo nasoma. Sasa nikapita kwenye message za group la chuo, nikakuta kuna baba mmoja tunasoma naye. Kaambia yule baba alipata shida. Alipopata shida akaanguka. Alivyoanguka akapoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu, kilichotokea, yule mama alisema tu, kwa jina la Yesu utiwe nguvu. Imeandikwa kwenye message hiyo. Yule mama akasema tu, kwa jina la Yesu utiwe nguvu, uamke. Yule baba akaamka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yule mama alitambua thamani yake ya kuomba, kuwa Yesu anaweza. Lakini sio kwamba alikurupuka, ni kwamba anashiriki kwenye vikundi vya maombi. Kwa hiyo anajua likitokea hili, nikitamka kwa jina la Yesu, amka au nyanyuka, ananyanyuka. Sasa kama ushiriki, ndio unabaki kuwatafuta watumishi wa Mungu, ni kwa sababu mtumishi wa kwanza kwenye familia yako ni wewe. Sema, mtumishi wa kwanza ni mimi. Mtumishi wa kwanza kwenye maisha yako ni wewe, kwa sababu wewe ndio una uwezo wa kujitamkia baraka, wewe ndio una uwezo wa kujitamkia nini? Bwana Yesu asifiwe.